Yanga mwenyewe nimempa chuma tano hapa. 5-0. Bado hajavunja rekodi yangu. Nimempa 5-0 bila majibu. Leo 5-1 bado hajavunja rekodi yangu mimi.
Kwa hiyo 5-1 haiumi kama 5-0.
Yaani kwa mimi, kwa mtu wa mpira ni bado hajavunja rekodi yangu. Kwa mchezo wa mpira inatokea siku ukiweka kwenye kopi. Yanga msimu huu timu yao kwanza ni wasifu. Yanga wanakimbia uwanjani. Yanga wanashindana. Yanga wanashindana. Nisikize kwa makini.
Hamjafikia level zao.
Kwa msimu huu, kwa mimi mtu mpira, subiri. Kwa mimi mtu wa mpira, yaani nilikuwa naliota siku yoyote kwa wachezaji wetu wa Simba, jinsi wanavyocheza, tekniki zao, jinsi wanavyokimbia uwanjani, ikiangalia Yanga jinsi wanavyoshindana, wachezaji wao jinsi wanavyopishana, na ukiangalia wachezaji wangu wa Simba jinsi wanavyopishana, yaani ilikuwa naliota ipo siku yoyote itakuja kutukuta dhahama ya aina yoyote kwenye mchezo wa mpira.
Kwa wewe mtu wa mpira, kwa performance uliyoiona, hii ni Simba au Balale? Kwa wewe mtu wa mpira.
Nataka kukwambiaje? Timu yangu toka msimu huu nilivyoiangalia mechi zote, ukiangalia tumefuzu hatua ya makundi klabu bingwa, tumeshinda ngao ya hisani. Ukiangalia Super Cup hapo tulipata sare, tukaenda Misri tukambulia sare. Lakini ukiangalia bado timu yetu inavyocheza, makosa mengi sana. Ipo siku nilikuwa naliota, endapo utapata timu ambayo kila nafasi ikiweza kutumia zile tano ni ndogo.
Sasa hujanijibu kwa wewe mtu wa mpira, performance uliyoiona, Simba au Balale unaweza kuita?
Kwa performance yetu sio balaa, lakini ndicho tumekivuna tulichokipanda.
Wakati wanafungwa wengine 5-5, nyinyi mlikuwa mnajitamba labda timu dhaifu.
Yeah. Hakuna mtu yoyote anaenda porini akasema naenda kuwinda nisirudi na nyama. Kila mtu akienda porini, nikienda kuwinda lazima nirudi na nyama. Kilichotukuta leo ndicho kilichotokea.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo
imeenda. Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.